Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz bwana. Tunafahamu kabisa kwamba toka sakata la lile la TCRA kuweza kuifungia Wasafi TV limetokea, Diamond Platnumz alikuwa hajaongea chochote.
Ya kabisa, alikuwa kimya.
Alikuwa kimya bwana, lakini jana usiku ameweza kufunguka ujumbe ambao ni mzito kwa kweli. Mzito kweli kweli. Na sasa hivi ukipita pale kwenye akaunti yake ya Instagram, huu ujumbe kashauondoa, lakini wataalamu wa mambo
Yep.
tunahakikisha kwamba hatupitwi na jambo.
Lazima walipate.
Kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea basi lazima tukusogezee. By the way, jana tuweza kukuletea kitu ambacho amekisema Mama Dangote kwenye akaunti yake Instagram kwa kuposti wimbo ambao ni wa binadamu, au sio?
Wa Diamond.
Wa Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Binadamu. So Mama Diamond akasema stay strong Tom Kaka. Watu wengi kweli waliguswa na ujumbe wa Mama Dangote na kitu ambacho Diamond alikuwa anakiimba pale kwamba toka alipoanza mziki, ukiachilia mbali na dhiki, amekutana na matatizo sana, lakini alipambana mpaka akafika hapo alipo.
Wa mama mtu. Mengi sana. Mpaka akafika hapa alipo.
So mama mtu anamwambia pambana, usizani matatizo sasa yameisha.
Usikate tamaa. Bado yani.
Bado matatizo yapo ya kumwaga.
Yeah.
Sasa Diamond alikuwa hajazungumzaga chochote.
Kweli.
Alikuwa hajazungumza chochote na hiyo ni busara. Unajua sio kwamba tu kitu kinapoibuka unajifanya mfundi wa mambo.
Tukio linatokea pale pale na wewe unaibuka pale pale. Inakuwa sio fresh.
Lazima uwe na skills za ubosi.
Kweli.
Ukiwa boss lazima uwe na skills za ubosi.
Kabisa, kweli. Kwamba lazima nifanye kitu fulani, nisifanye kitu fulani. Kwa hiyo nisikurupuke, sometimes nitakuwa nitulize kichwa kabla sijafanya maamuzi. Utakuwa siku zote naambia fikiria kabla hujatenda.
Yeah.
Kwa hiyo kabla hujatenda unaweza ukapaniki ukajikuta unafanya vitu ovyo kabisa vingine ambavyo tena vikasababisha ukaingia matatizoni. Kwa hiyo inabidi utulie kwanza ndio uje ufanye maamuzi yako.
Mdogo mdogo, au sio? Sasa Diamond bwana kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti video ambayo inaonesha huu ni matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea kule Dodoma, au sio?
Okay, yep.
Ya ambako tunafahamu kabisa kwamba huko ndiko tatizo lilipoanzia au lilipotokea mpaka Wasafi TV ikawa imefungiwa.
Ilipotokea.
So akaposti matukio ambayo yalitokea kule, alafu akaja akaandika kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi. Mwenyezi Mungu Diamond mwenyewe sasa anasema Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, kwamba kama hapo ulipo bwana umepewa nafasi ya kipesa ya kipesa au ya nguvu, au sio?
Diamond mwenyewe sio anajiambia nguvu yoyote ya
Au nguvu yoyote ya kuhakikisha kwamba labda unaongoza watu fulani au unaweza ukasaidia watu fulani.
unaongoza watu fulani. Watu fulani sure.
So anasema Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa.
Diamond anasema kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi na wenzako jiwape fursa
Ili nawe kuwapa wenzako fursa waweze kujikwamua kimaisha. Waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote.
wote.
So anasema hapa kwamba kama Mwenyezi Mungu amekutunuku fursa ya kuweza kuwapa wenzako nafasi ili waweze kujikwamua kimaisha, so usitegemee kwamba kila ambaye utamsaidia atakuletea matokeo chanya.
Yeah. Chanya.
Kuna wengine ambao watakuletea matokeo hasi, kwamba mtu umemsaidia lakini mwisho wa siku TV imefungwa,
Kweli. Au yani mambo yameharibika kabisa, ni tofauti na ulivyokuwa.
mambo yameharibika. Kwa anasema so anasema usihuzunike bwana, endelea kuwapenda na kuwapa misaada pengine, kwa sababu anasema kwamba hilo neno pia alishagawahi kulizungumza kipindi Harmonize ameweza kutoka pale, kwamba bwana wewe kama umepewa nafasi ukasaidia ukashika mkono mwenzako, yule mwenzako naye akishapata nafasi ana uwezo wa kutoka, na anapotoka basi usihuzunike, usijisikie vibaya kwa sababu anasema kwamba kwa sababu ukijisikia vibaya utakuwa ndo mwisho wako wa kutoa misaada kwa wengine.
Kutoa misaada pia. Okay. Yep. Kweli. Usijisikie vibaya. Kwa wengine. Kwa hiyo inakuwa sio fresh kwa sababu kwamba da
Inakuwa sio fresh. Kwa hiyo anaweza mtu ukamsaidia mwisho wa siku akakutukana, au mwisho wa siku akakupa bonge la hasara.
akapita hivi tena kwa kudharau yani.
Anasema usihuzunike, sababu ukihuzunika tu maana yake nafasi hutotoa kwa wengine.
Moyo wako nakata tamaa, sema ni mimi kama mtu fulani nilikuwa namthamini na nilimsaidia nikafika mpaka sehemu fulani afu kanifanyia kitu kama hiki, basi binadamu sio wema, mimi sitasaidia tena mtu mwingine. Lakini Diamond anaenda kinyume na wale ambao wanafikiria kwamba mimi nikishamsaidia mtu akaniumiza, siwezi kumsaidia tena, siwezi kusaidia mtu yeyote. Anasema usichoke kusaidia, kutoa misaada kwa watu, na yani wewe kaa nao fresh, endelea kutoa misaada kwa watu wote.
Kwa sasa tukija kwenye jambo zima la Gigy Money bwana. Manake Gigy Money kwa kitendo ambacho labda alisababisha, au sio?
Yeah.
Cha kuingiza matatani Wasafi TV ikapigwa bani miezi 6.
Okay.
Manake hapo angekuwa ni mtu fulani wa roho kukunja, roho nyepesi zile, manake angekata tamaa hata kuwapa wasanii wengine, akasema tutakuwa tunaenda sasa hivi Wasafi tu.
Lakini unaweza kushangaa kwa jinsi kwa maelezo yake aliyoandika hayo, next time Gigy akaonekana, yeah, Gigy Money akaonekana tena kwenye show zingine kwa sababu
Gigy Money akapata nafasi. Kwa sababu usipompa yeye atashikwa mkono na nani?
nani? Kwa sababu hata yeye pia mimi naamini kwa situation ambayo Gigy imetokea,
Atajifunza.
amejifunza, kuna baadhi ya vitu atarekebisha, na yani hata usipomwambia, yani asema hata usipomwambia mtu yoyote, hata kama kwamba sasa utakuwa tena uje kwenye show kama una nafasi njoo, unaona pesa tutakulipa pesa kama kawaida hiki na hiki, hata usipomwambia kwamba sasa nitakuwa uangalie bana, yani yeye mwenyewe atakuwa ameshatengeneza kitu fulani, kama nisababisha kitu hiki na hiki katokea miezi 6 TV ikasimamishwa na mimi watu wakawa wananiongelea sana, basi inabidi nivae hivi, kama ni kuvaa kama ni yani yeye mwenyewe tu anaamua kubadilika pasipo hata kuambiwa na mtu yeyote.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ni maneno ya busara. Kule hapo inaonyesha kwamba ni ukomavu wa akili na kakua pia.
Kakua.
Kama anachokifanya sasa hivi, changamoto unazokutana nazo ndio zinakubadilisha unaonekana ni mtu gani wa aina gani. Kwa hiyo usi mind ukachukia,
Alafu wanasema makosa hutokea ili mtu ajifunze.
mtu ajifunze ya kweli. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza zikatokea.
Ndio maana wanasema unajifunza kutokana na makosa.
Kwa hata gerezani unapopelekwa unaambiwa kwamba hapo umekuja kujifunza ili next time utakaporudi uraiani usiwe na tabia za kipumbavu kama ulizokuwa unazifanya.
Kwa maana
Kwa waga ni mafunzo tu, ni sehemu ya kujifunza. Usilalamike kuja hapo kwa sababu dunia imeshindwa kufunza kule mtaani, basi acha tukufunze huku gerezani, lakini sio kitu kizuri pia. Kwa hiyo Mondi ameshakutana na changamoto tofauti tofauti, kashajifunza, kashaona na akili imeshakomaa. Kwa hiyo anakuwa na maamuzi ambayo ni ya busara zaidi, hataki kuwa na maamuzi yale ya kulipuka kwamba mimi kuanzia sasa hivi mimi sitaki hivi nini, bora tufanye kitu Wasafi tu, si nini, kwa sababu wenyewe ndio kwa tunakaa tunajadili. Hapana. Kasema usichoke, usikate tamaa kusaidia watu, kutoa misaada, vitu kama vile. Wewe endelea.
Usihuzunike, kubaliana na hilo. Endelea kutoa misaada na kuwapenda na kuwaheshimu watu wote. Ni ujumbe ambao kwa kweli ni mzuri sana kwa mtu ambaye ni mwenye busara, mtu mwelevu, mtu ambaye unaona kabisa ana mawazo chanya, au sio?
Sana sana. Kweli. Kabisa.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.